Wakati Ibraah anaitafuta bilioni 1 ya kumlipa Harmonize, Mwijaku yeye ana milioni 87 ambayo anataka ampe mkewe zawadi. Sasa ndo anajishauri ampe zawadi gani? Wow, you don't fear this world because that's not fair. Yani huku mtu anatafuta kiasi fulani cha pesa ambacho ni muhimu kwenye tasnia yake, I mean, kwenye career yake. Kuna mtu ana pesa ambayo ni nyingi sana ambayo anatamani ampatie tu mwanamke wake zawadi. Ampe zawadi, you guys. You don't fear this? I just love this kind of love, but you Mwijaku unajua ni kaka kwa Ibraah, eh? Na mara kadhaa amekuwa akiweka wazi namna ambavyo anaielewa situation ya Ibraah na Konde Gang ilivyo. Sasa Mwijaku man, come on. Come on Mwijaku. You have to do something. Hata milioni 50 hivi. It's not a case. You guys, what do you think? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry na niko na Silent Ocean. Silent Ocean wao wanakukumbusha kwamba wao ndo simba wa bahari, ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia niko na Jizo Sound kuhakikisha kwamba we hii sound unaipata kama vile ambavyo inatakiwa uipate. Sasa bana, kwa napita hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, kwenye Insta story, lakini pia kwenye post feeds za kawaida zile. Mwijaku ameandika hivi: msaada, nina milioni 87, nataka kumnunulia mke wangu zawadi. Je, nimnunulie zawadi gani kati ya hizi? 1, nyumba. 2, gari ya kifahari. 3, shamba alime. Na 4, nimpe pesa. Kwenye comments watu wamemwagika kweli kweli. Wengi wanasema Mchaga huyo, mpe pesa. Mpe pesa Mchaga huyo. Lakini kuna mtu mmoja amenigusa. Amesema hivi, mpe Ibraah hiyo pesa asidhalilike mjini. Oh, that's so sweet. Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo, you can't imagine. Nilikuwa nawaza, yeah, Mwijaku, why don't you give this money to Ibraah? Of course, atakulipa, at least alipe sasa hivi hiyo pesa. I'm just saying, this is what I feel. Like Ibraah ana uhitaji sana na hizo pesa. And of course ni zawadi tu kwa mkewe. So, alafu Mwijaku ni kaka kwa Ibraah ambaye unakumbuka simu ile alimpigia kwenye kipindi chao na Ibraah akamuelezea kwamba situation ilivyokuwa ni mamake alikuwa mgonjwa and all that. So ni kaka ambaye alishatuonyesha kwamba anaelewa machungu ambayo Ibraah anayapitia. So why not now? You guys. Anyways, I won't say anything. Mwijaku, the choice is yours. Najua Mama Marichui hawezi kumind. Ni mtu wa maana kabisa Mama Marichui. Anyways, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Milioni 87 Mwijaku. Okay. Drop your comments, bana. This is your girl Sarafina Jerry, and just like that. Bye.